Wangu umezima kama mshumaa, sitakuona tena mdogo wangu. Umeniacha na nani mimi? Tamwomba nani ushauri?
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana kwa msiba babangu, lakini yote ni mipango ya Mungu.
Sawa, usijali, ni kawaida tu.
Aya, sawa babangu, ngoja niwaone ndani.
Aya, wapo huko?
Zunde.
Tunampenda.
Baba, shikamoo.
Haba. Haba.
Pole sana mzee wangu. Tumesikitika sana tuliposikia habari za msiba kuwa Hawa amefariki, kwa sababu alikuwa ni rafiki yetu mpendwa sana na tulimpenda sana, ila Mungu amempenda zaidi.
Nishapoa. Kwa hiyo msijali vijana, karibuni sana.
Mzee wangu, hakuna kazi yoyote ambayo ipo tukaifanye?
Vijana, ningependa tubai ukae kwa kule, kwa maana mvua ikinyesha maji yateremke bondeni, ili wageni wakija wasinyeshewe na mvua. Sawa?
Sawa mzee wangu, tutafanya kama unavyotaka. Wewe nenda kapumzike tu.
Shikamoo mzee wangu.
Sitaki hata salamu yako.
Mama katuacha na anakuja kuniacha.
Pole. Pole, usilie sana.
Damarka, Damarka, basi usiseme hivyo, unamkosea Mungu.
Utaumwa.
Umefuata nini hapa?
Baba, mimi kama nitakuwa nimekukosea naomba tu unisamehe. Tusahau yaliyopita.
Wewe nisikilize vizuri tena kwa umakini kabisa, na kuomba toka. Umsiba wewe haukuhusu. Wewe kama nani?
Ndiko naomba baba, tumalize tofauti zetu, tusameheane ili tumzike marehemu kwa upendo na amani. Mungu nisamehe sana mzee wangu kama nitakuwa nimekukosea.
Kelele!
Mzee Kifundo, kama hutojali, nakuomba tusogee pembeni tuongee kidogo.
Nikiondoka, nikirudi, nisikukute hapa. Toka!
Mzee Kikundi, sisi ni bado familia. Wewe ni mume wa mdogo wangu, japokuwa mdogo wangu amefariki. Kwa nini umzike Hawa usiku wa manane? Ikiwa yule ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini usingoje kukuche akaswaliwa ukamzika saa 7?
Shemeji, sikiza nikwambie kitu. Binadamu wana sura hizi mbili. Sura ya kwanza ndio huyu unavyoiona hapa, na sura ya pili nikibadilika, hakuna mtu yote atakuja mimi kunielewa na atakuja kunifahamu. Sasa basi, mwanangu lazima nimzike usiku wa manane. Hiyo amri, sio ombi.
Mimi nimekusamehe.
Baba.
Hayo tutaongea. Tulia. Sawa. Sawa.
Hawa, Hawa.
Amka, tumechelewa.
Saa ngapi? Embu.
Mungu wangu, leo baba ataniua. Mabula, mimi naogopa kurudi nyumbani, baba atanichinja mwenzako.
Hawa, hatuwezi kwenda nyumbani kwangu, kwa maana baba yako akijua atatunyonga wote wawili.